Baadhi ya wananchi wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameonyesha kufurahishwa na uwepo wa vituo vingi vya kupigia kura, hali ambayo wamesema imesaidia kuondoa suala la msongamano wakati wa kupiga kura, huku suala la ulinzi na usalama likiwa limeimarishwa katika vituo vyote vya kupigia kura. Stefano Selemani ambaye ni mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 70, mkazi wa Nyasubi wilayani Kahama, ameshiriki zoezi la upigaji kura, anaelezea uchaguzi ulivyokuwa.
Nilisikia kwenye TV yangu kwa nasema kwamba wazee wanapita through kwenda kuku, hakuna kujipanga. Ila sasa nikafurahia jambo moja, nikakuta mavituo mengi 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 mengi, karibu kila darasa kila darasa kila darasa. Nikaona hapa ni mteremko, nilipeka kwa mteremko, na niliona kwamba Watanzania inafaa tuwe tunapiga kura kwa haraka asubuhi.
Mwananchi mwingine ni Nasia Suleimani akizungumza na Mohab TV amewasihi wananchi kuacha tabia ya kupuuza suala la uchaguzi, huku akitoa ushauri kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Nimeona kuna ustaarabu tu, watu wanapiga kura yake naondoka. Sijaona mtu akifanya fujo, sijaona mtu akigoma. Unapochukua muda wako mfupi ukaenda kumchagua kiongozi ambaye unaona kabisa anakufaa, itakusaidia pale ambapo utakuwa unahitaji kufanya swala la maendeleo, kukurahisishia. Kwa mimi ningeshauri kwamba kwa kweli watu wangeitikia tu, hata wale ambao wanadharau wasidharau hili swala, waende tu tuchague viongozi wetu ambao watatuongoza, watachukua maoni yetu, tutashiriki nao shughuli za maendeleo, kwa vyote kufanya maendeleo kwa ajili ya maisha yetu.
Priska Kitaya, mkazi wa kata ya Kahama mjini, amepongeza hatua ya wananchi kutii maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC pamoja na Jeshi la Polisi kwa kupiga kura na kutawanyika kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa.
Hali ya kupiga kura kwa hapa naona ni nzuri tu. Nawashukuru tume kwa kweli, hamna msongamano. Mtu ukifika tu unapiga kura unaondoka zako. Kwa hiyo hali kwa kweli ni nzuri, hali ni shwari. Ukifika mule hamna tatizo lolote.
Akizungumza na Mohab TV kwa njia ya simu, mkurugenzi wa uchaguzi jimbo la Kahama mjini Anderson Msumba amefafanua kuhusu suala la upigaji kura kwa wananchi.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, kwa maana sheria ya taifa ya uchaguzi ya rais na bunge na sheria ya uchaguzi serikali za mitaa, kwa maana madiwani, mtu anapiga kura pale alipojiandikisha. Lakini tume uchaguzi huu watoa kidogo mwanya kwa mtu ambaye amepoteza kitambulisho, lakini yupo kwenye daftari la kupiga kura kwenye kituo husika, anaweza akatumia kitambulisho cha NIDA, cha taifa cha NIDA, pasi ya kusafiria au leseni ya udereva. Hiyo inaruhusiwa sharti uwe kwenye daftari la kupiga kura kwenye kituo husika.
Aidha, Oktoba 28 mwaka 2020, wananchi wamejitokeza kupiga kura kuchagua viongozi wa ngazi ya udiwani, ubunge na urais katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.